Kocha Gamondi amtikisa Mohamed Dewji. E bwana, hiki ndicho kichwa cha habari ambacho kinazidi kulindima huko kwenye online medias, yani mitandao ya kijamii yote kwa ujumla. Kocha Gamondi ni miongoni mwa makocha wachache wenye ufundi zaidi, hasa wanapokuwa mazoezini na kwenye michezo mbalimbali. Jinsi ambavyo anakuwa hana papara zaidi, ndivyo ambavyo utagundua ni kocha ambaye ana akili mingi sana, na timu ya Yanga haijamleta kwa kuotea otea ama kubahatisha, bali wana uhakika na walichokifanya. Sasa Gamondi ameonekana baada tu ya timu kupoteza na kuwa na lawama pamoja na tetesi nyingi zinazodai kwamba anaweza akaondoka, amethibitisha hili kwamba yeye Yanga ana mkataba mzito, haondoki na anaipenda Yanga vilivyo, na yuko tayari kuipambania timu yake kuhakikisha kwamba yale malengo aliyopanga kama yeye pamoja na viongozi yanaendelea kwa mazuri. Sasa amekuja na mifumo mpya ambayo anasema Simba kutokana na namna ambavyo kipindi hiki wamewatania sana na kuwachokoza, watahakikisha kwamba anapokutana nao zile 5G zinarudi tena, na safari hii hawataki tena mchezo mchezo. Sasa hii imeonekana ni kama kumtikisa hivi bilionea tajiri Mohamed Dewji, na yote haya ni kwa sababu ya mambo mazima tu ya kimichezo. Mara kadhaa huaga kunatakiwa kuwe kuna chachu za kuchachuana chachuana hivi ili mchezo game lichangamke la soka. Na hapa ikumbukwe pia hata lengo kubwa la kuwekwa wasemaji kwenye timu mbalimbali ni kuleta hamasa, chachu ile na uchangamfu kwenye game. Inapokuwa mambo hayazungumzwi, mashabiki hawatupiani maneno, watu hawabishani, hapa panakuwa hakuna chachu ile na kuchangamka kwa game. Kitu chochote kinakuwa kwenye chachu ya kuchangamka pale ambapo kinapokuwa kinazungumzwa zungumzwa mara kwa mara. Hivyo basi hata timu ikiwa inazungumzwa mara kwa mara, watu wanajadili time kwa time, hii inafanya timu iweze kuongeza nguvu, na hata maneno ya mashabiki pia sometimes yanawachoma sana wachezaji, na hii inawafanya pia wajirekebishe kwa wale wachezaji ambao wanaelewa nini maana ya soka. Lakini pia ikumbukwe kwamba sasa hivi Simba Sports Club imeanza kukaa vilivyo, imeanza kukaa bora, na baadhi ya watu wameanza kuzungumza kwamba Simba inaanza kurudi katika ile nafasi yake ilikuwa ikitarajiwa siku nyingi, nafasi ambayo ilionekana kwamba itakuwa ni nafasi kubwa mno kwa upande wa kipindi hiki ambacho watu wamekuwa wakivumilia.